Naweza nikawa labda mimi naona nafanya kafara ya kuku. Mimi mwenyewe nimeenda kumtafuta mwenyewe. Ila nikifanya hiyo kafara lakini usiku naanza kuona labda ni raia nini. Anakuwa naomba haki zake, unaelewa, ndo anakuwa ananisumbua, utakuta naweweseka nini. Kuja kuzinduka hivi mara naona ndo kivuli kinaishia kwa mlangoni, vitu kama hivyo. Uwezo ukawa naona vitu ambavyo sio normal na ukavumilia. Labda matukio ya uhalifu kidogo, lakini vitu vya giza giza sielewi harakati zenyewe, sijazoea kuviona. Mara unastuka tu ghafla unashangaa tena kama uko mwako, lakini mazingira ya mwako tena yamepotea, yani unakuwa kama upo site tu fulani tu hivi umepoa kidoni, Lakini ukija kuchomoka nje hivi ni hapo hapo
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning lady and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa na Dani Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. E bana, ni asubuhi nyingine tena, nimekuletea kijana ambaye tulizungumza naye siku hiyo na tukawa tumeishia sehemu fulani hivi, tukasema kwamba tutaweza kumfuata ili kuweza kuzungumza naye tena kwa mara ya pili. Na hivyo basi kama unavyoona tupo naye hapa OT. E bana, tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama uliweza kufuatilia kipindi chetu ambacho tuliweza kukizungumza naye hapo nyuma, na hivi sasa tunataka kwenda kukimalizia kisa ilikuwa ni nini baada ya yeye kuwa ametoka huko South Africa na kuingia hapa kwetu. Kisa, sababu na vinginevyo basi utavipata hapa hapa. Bana, mambo vipi?
kama kawaida, kama unavyoniona.
Shwari? Shega mwanangu.
Burudani
Bana OT bana, ningependa aweze kutoa jina lako lingine maana ulisema sijui unaitwa nani vile?
Maniro,
Maniro. Bana Maniro, tupo naye hapa, tunataka tuweze kuzungumza kitu gani ambacho kilisababisha yeye kuwa ametoka kule South Africa na kuwa amerudi hapa. Na tukawa tumezungumza kuhusiana na begi ambalo alikuwa akilitumia. Kuhusiana na hilo begi ikaleta changamoto nyingi sana. Basi tunataka tuanze na begi kwanza, alafu tutaingia kwenye mambo mengine. Bana, turudi pale pale kwanza kwenye begi. Begi uliweza kusema kwamba baada ya kuwa umeenda kwa mganga ukawa umepewa begi, na hilo begi lenyewe lilikuwa linatoa sauti, likawa linakuletea mauzauza kibao, ikafikia stage ukawa umeachana nalo hilo begi. Tukataka sasa kujua kitu gani ambacho ulikuwa ukikiona kama changamoto kwako ambacho kilisababisha wewe ukawa umeachana na lile begi.
Kama nilivyokuambia awali, pia kuna vitu vingine nilikuambia siwezi nikaviongea. Ni yale tu mahitaji ya ile begi, unakuta kuna kafara inahitaji, unajua ko utakuwa unaweza umekaa site umepoa tu kiaina, ukashangaa tunaanza kuona manjegeka mara vitu ambavyo sio vya kawaida kwako, vitu kama hivyo. Na kilichokuwa kinanitisha sana ni zile tu kafara za hapa na pale, sio za raia, hamna, vitu tu kama
Mara mbuzi, kuku,
mifugo tu hiyo hiyo hapo.
mifugo,
Zaidi sana ilikuwa inatumika kuku.
kuku mweupe, mweusi,
Si unajua mambo ya kulungwa itakuwa ni kuku gani tena kama sio nyeupe.
kuku nyeupe. Sawa sawa. Basi na ningependa kujua changamoto gani ambayo labda ilikuwa inakusumbuaga sana kipindi ambacho upo na hiyo begi.
Mauzauza tu hapa na pale. Si unaelewa tena, mtu wa kawaida huwezi ukawa unaona vitu ambavyo sio normal na ukavumilia. Labda matukio ya uhalifu kidogo, lakini vitu vya giza giza sielewi harakati zenyewe, sijazoea kuviona. Mara unastuka tu ghafla unashangaa tena kama uko mwako, lakini mazingira ya mwako tena yamepotea, yani unakuwa kama upo site tu fulani tu hivi umepoa kidoni, Lakini ukija kuchomoka nje hivi ni hapo hapo. Kirudi ndani mazingira yamerudi kama kawaida.
Vipi ndio unakuwa umejikuta upo Uswahilini au upo ndichi kule, yani mamtoni fulani hivi, mijengo ya kwenda marosha marosha hivi sijui.
Ni kwamba yale mazingira mazuri, yale mazingira yani ya kiroho ambayo yamekaa kiroho yatakuwa ni mle ndani tu, ila ukija kutoka nje utabumbwa tu na mshangao. Kucheki mazingira ni kama kawaida. Bati zile zile za kwetu.
Kurudi tena ndani, mazingira kama kawaida ni mule mule mwangu. Mazingira ya kidoni yameshaondoka. Vitu kama hivyo na vitisho tisho, mara kuota manjozi ya hatari hatari, unajua tena.
Na kwenye ndoto gani ambayo ilikuwa inakuibukia sana hadi wewe mwenyewe unaifikia hadi kuogopa kabisa?
Ni kwamba naweza nikawa labda mi naona nafanya kafara ya kuku. Mi mwenyewe nimeenda kumtafuta mwenyewe. Ila nikifanya hiyo kafara lakini usiku naanza kuona labda ni raia nini. Anakuwa naomba haki zake, unaelewa, ndo anakuwa ananisumbua, utakuta naweweseka nini. Kuja kuzinduka hivi mara naona ndo kivuli kinaishia kwa mlangoni, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo au mauzauza yenyewe walichukua kama muda gani hivi? Miaka mingapi, miezi mingapi, wiki ngapi?
Muda ambao nimekaa na ile begi, yale mauzauza alikuwepo.
Miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka miwili. Da. Na hilo begi lenyewe hakuweza kumpa mtu mwingine labda?
Hamna. Nimelitelekeza tu mahali, siwezi nikaongea.
Uwezo kaongea. Au ndo tutaongea siku nyingine tena.
Da, sidhani basi kama historia nitakuja nirudie, maana ninavyoiongea ni kama naona zile tukio na zimacho live kabisa. Kwa hiyo hata ni hivyo nisema tu ni vile umenilazimisha, hata kuliko hamia sijui umepafahamu vipi. Ndio maana tumeendelea. Lakini ni vitu ambavyo huwa sitaki kuviongea ongea.
Sawa bana, japokuwa nimeingia sana kutaka kujua vitu vyako vya undani. Sasa turudi kule South Africa ambako ulikuwepo, kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukawa umetoka kule na ukawa umekuja hapa Tanzania?
Yeah, mara kwanza nilikuambia kule, yani ilitokea nikawa wanted. Unajua mtu anayetafutwa ni kutokana na msela wangu alivyofunguaga kwa kupola mali sehemu. Sasa alivyopola ile mali akaja kushikwa, kapelekwa huko, kapewa miaka 40 kwanza ya kifungo
Jela.
jela huko babu. Kwa na matukio hapa na pale ya jela, unajua tena mazingira, na kule tena ni miji ambayo imeendelea. Kwa kule hawafagili sana mababisi, alafu msela alikuwa bado babisi. Maniga wamefulu pale ndani. Kwa matukio hapa na pale, manyanyaso kama kawaida. Haya kukatokea siku fulani hivi. Kwanza baba yake alikuwa ni mtu ambaye ni maisha down sana. Ikafikia kipindi baba yake anataka kujishughulisha na masuala ya kilimo. Kwa alikuwa hata hana mawasiliano ya simu, akaamua kumwandikia kama barua. Ikawa amemtumia huko. Msela akapokea, akasoma maelekezo. Babake akamwambia, mwanangu, mimi nataka nijishughulishe na masuala ya kulima. Mtoto wake akamjibu kwa barua hivyo hivyo. Ati baba, mimi sitaki ulime, pale ambako nataka kupalima mimi napafahamu, ndo nilikoficha mzigo ambao nilipola mahali zile.
Mali hizo. Kwa hiyo hapo hapo shambani ndo ameficha hizo mali.
Sasa mzigo wote uko hapo hapo. Babake alikomwambia ati atapalima ndo kuna mzigo.
Wacha.
Kwa barua ikitaka kutoka nje si ukaguzi kama kawaida. Harakati za kutoroka labda sijui ni ukaguzi gani. Kabidi ikaguliwe kwanza ndo wakulungwa wakacheki mapoti, walinzi wale.
Dili.
Mbona wanaongea masuala ya mali? Location wakaipata chapo.
Sasa walijuaje kwamba shamba ipo sehemu fulani?
Maelekezo ya mtoto kwenye alijibu ile nani barua.
Kwa hiyo baba, hilo shamba la sehemu fulani usililime.
Kama babake alivyomuelekeza kwenye barua, ile sehemu nataka nipalime. Pale yule msela anapafahamu. Kwa ndio ikabidi na maelekezo ya ile barua, ikabidi wachukue ile barua wamfuate faza kule ili wamfikishie barua. Sasa walivyomfikishia, tamaa nyingi babu, ikabidi waende mpaka kule field. Walivyofika pale kazi ikaanza, mapoti wenyewe wakachukua na wafungwa kibao pale.
Kwa hiyo mapoti ndo walichukua wafungwa fulani hivi wakawa wameenda kulima pale.
Wao nakwambia ilikuwa ni hatari. Yaani ukiona hivi mazingira ni kama uelewi, watu wako busy, wanatafuta mali tu kwenye ardhi. Wafungwa pale wanatumikisha, utajua wanalima shamba zao za mchicha ili waanze kufidi, kumbe wanasaidia raia kutafuta mali. Hapo kazi we. Hii wakarudi wakakosa mali tizi.
Kwa hiyo hawakuzipata.
Walivyorudi kule wanakuta msela ndo ameandika barua nyingine ati Baba kapande sasa masuala ya kulima tayari, mimi nilikuwa nataka wewe usili.
Kwa hiyo ikawa kwa upande mwingine serikali aidha serikali ya huko South Africa ndio ikawa imesaidia jamaa kuwa kulima kabisa,
Yaani hapo ulikuwa ni msaada tosha, maana alimwangalia babake afya yenyewe hairuhusu. Kwa hiyo akaona namfanyeje hapa, hawa wenyewe wanapenda wazee wa kibunda hawa nini, ngoja niwaingize taa.
tumia akili zingine.
Wakaamua kuwaingiza mjini. Wakaenda wakapiga kazi field huko, we ni kilimo.
Kwa hiyo maaskari wa huko na wa hapa Tanzania, wa Tanzania ambao wanakuwa wajanja sana na hawezi kufanya mambo kama hayo, lakini huko South Africa kumbe watu ni wajinga.
Si unajua ni mali. Mali na tabia zile zile. Tamaa fulu. Kwa hiyo ukisikia mali hapa lazima kwanza na kamstuko kwa kakae kwanza. Kuna ile
Kwa Tanzania hii hapana.
oya nikupe dili utabaa mwanetu.
Nipe kodi sasa.
Hamna, tuendelee na story.
Bana, kama unavyosikia tuna story moja baada ya lingine, na tukirudi tena huku kwenye hili begi, ngoja kwanza nihamishe uondo. Tusikilize tu hivyo hivyo, tunavyoenda huku tunarudi. Begi likiwa mkononi mwako, ulivyokuwa unalitumia labda kupata kipato, ilikuwa unapata shilingi ngapi kwa siku ukiwa na hilo begi?
Hapo sasa ndo sitaki kutamanisha raia wengine, si unajua.
Unaweza kukufuata akakuuliza
Ndo maana nilikwambia pesa huwa zinatamaa, ndo maana nikataka nikupe dili.
unipe mimi deal.
Maana nikikupa dili wewe hutotaka dili kavu, ni ya kibunda dolari kama kawaida. Sasa kwa mfano nikisema nilikuwa napata bei gani kwa siku, labda wengine wakapagawa basi wakaenda kwenye hayo madili basi. Kacheki ukakuta wanaenda kujiingiza kwenye nani, kwenye matukio ya ajabu, unakuta wanakutana na vitu ambavyo nimekutana nao, labda hawana kichwa cha kustahimili ile hali, unakuta wanakuwa wehu wengine. Hata ukikiuka tu masharti inakuwa ni hatari. Kwa hiyo siwezi nikamtamanisha raia yoyote. Niseme tu nilikuwa napata pesa nyingi, naweza nikaenda kuchafua pale, unaona nikaonekana mtoto wa doni, kumbe ni mse.
Hivi ulikuwa unatumia bia aidha nani, yani katika kitu ambacho ulikuwa unasababisha wewe unaharibu hela, walikuwa ni wanawake au upande wa bia, bangi?
Bia ni za mabichi zile, mabichi ndo walikuwa wanapata hizo ofa. Mimi nilikuwa naishi na mitungi ya maana, unajua zile pombe kali. Kama kawaida. Ila bange hamna. Labda masela ndo akija pale, mimi smoke, mimi na smoke watu mechi. Labda masela pale waniambie bana, hapa kumepelea mtungi. Unatimba.
Yani unatoa bila hata shida.
Hamna tatizo. Si kibunda kimefulu.
Basi bana, mimi naona kwamba tuweze kumalizia hapa ili uweze kupata nafasi tena ya kuweza kuzungumza na sisi siku nyingine, maana naona tumezungumza vya kutosha. Pili, naomba uweze kuzungumza na watu ambao wanaweza kufuatilia muda wowote na saa yoyote. Hivi kwa sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Nikisema kazi mimi nitabezi tu kwenye career. Yeah, mi naweza nika rap, unajua nimebezi kwenye rap music.
Unaweza kurap.
Naweza nikafanya kazi kama na hii na ninafanya
Kwa kurap unaweza.
kama kawaida,
Tupe kidogo kionjo.
au sio? Haya. Yeah, wait for me boo. Nachanganya mapene uenjoy tu. Sina chochote nao ila plan B. Cause of mula bag na kile beat. Dance with me baby tufike far. Furaha yako tanifanya nipaika. Makobeo mpili na kwa kicha. Tafosi upendeze juu kama baby. Au leo tuishie hapo?
Kama Kimarekani fulani.
Au mnazi ndo sielewi sasa kama
Au ndio hicho ki South Africa.
style fulani tu imekaaga yenyewe, melody zinakujaga tu.
Hivi ukienda ukienda studio kitu gani ambacho unakizingatia sana?
Studio huwa nazingatia kwanza mkito wa beat, yani kabla sijaingia ku flow wanyuke kwanza lile beat kwanza, niwaachie mkito kabisa, uachie kwanza.
Oya.
Ingie kwenye feelings. Nikishika hapo ni hatari.
Ududu.
Bana, tumezungumza vya kutosha na kaka yetu ambaye ni Manilo OT, na amedondosha ngoma lake hapo. Basi tumesema kwamba tutakuja kumfuata siku nyingine ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na nyimbo zake ambazo anaweza akawa anatuimbia ili tuweze kuserebuka bana, kwa sababu wana pigo za Kimarekani. Na hivyo basi Mamtoni huko, watu wa Mamtoni basi wanaelewa midundo ile ya kwenda kabisa. Watoto wa Uswahilini wanajua hiyo. Hivyo basi tuzungumze, tuseme kwamba ulikuwa nasi kama kawaida, na kama ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, mimi nazungumza hapa na Dani Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV. In God we trust.